Yeah? Msingi wa ngapi? Wa tatu. Okay? Haya, msingi wa tatu, sawa. Msingi wa tatu wa biashara yetu unaitwa orodha au name list. Ndio msingi wa tatu wa orodha wa biashara yetu. Orodha au name list. Okay? Hawa ni watu wote ambao wanataka kuambia biashara. Umenipata? Watu unaowafahamu na usiowafahamu sana. Okay? Wanatakiwa uandike chini. Mtu wa kawaida anaandika orodha watu 300 mpaka kwenda mbele. Unaweza kufika 500, 600, 700. Mama, umeandika watu wangapi? 320. Lakini najua bado hujamaliza, sio? Of course. Kwa kabla hujaanza kufanya chochote katika biashara yako, watu wako wote waweke chini kwenye daftari. Andika chini kwenye daftari. Tafuta daftari zuri. Mfano unaona hili daftari langu la orodha. Strong, gumu. Unipata niko nalo kubwa naandika. Kwa sababu kama watu 300 wanatakiwa wakae huko. Lakini vile vile la mwaka 2022 ni hili hapa. Unipata? Naandika watu wangu wote humu ndani. Unapoandika orodha usichague watu, usibague watu, mpe nafasi mtu yoyote, aidha ni tajiri, maskini, unaheshimiana naye, unamuogopa, muandike chini. Brainstorm watu vile vile. Kuna watu ambao huna namba zao za simu, unaandika tu wale watu, alafu utafigure out jinsi ya kupata namba zao baadaye. Kuwa unafikiria, je, nanunuaga mimi dawa nikiwa na ukua, ninanunua dawa wapi? Ah, unaandika. Ah, okay. Mwalimu wa mwanafunzi wangu mwanangu ni nani? Unaandika. Okay. Rafiki yake na mama yake na rafiki wa mwanangu ni nani? Unaandika chini. Sio unipata? Je, Dr. Yongo ni nani? Je, nani ni engineer ninayemfahamu? Nani namjua ambaye yuko Kigoma? Nani namjua ambaye yuko Mbeya? Nani namjua ambaye yuko Arusha? Ah, okay. Nani ambaye namfahamu ambaye ni mwalimu? Unipata? Hiyo inaitwa memory jogging. Kuna karatasi kama hizi ambazo tumefundisha hiyo script. Na nadhani nikirudi nitakuja na vitabu vidogo vidogo ambavyo vina hizo training zote ninazoziongea hapa sasa hivi. Kwa weka chini orodha yako yote, usibague mtu hata mmoja. Changamoto ni hii hapa. Watu wengi wanapoanza biashara wanabagua watu. Unipata? Kuna watu ambao labda wanawaogopa. Binadamu ana tabia, binadamu yote ana imagination kubwa sana. Lakini kuna kitu kinaitwa fear. Fear ni nini? Fear ni ile hali, kwanza uongo, uoga sio kweli. Maana umeassume kwamba huyu nyoka atakuuma, lakini hajakuuma, sio hivyo? Hiyo ni assumption kwamba wewe usiende hapo, huyu nyoka atakuuma. Sio kweli, huyu nyoka hajaniuma bado. Nimeassume. Kwa hiyo naogopa kwenye kitu ambacho hakijatokea. Sio hivyo? Kwa kwenye biashara kuandika orodha ni hivyo hivyo. Watu wengi wana tabia kuogopa watu na kuanza kuwa prejudge kwamba huyu labda hafai kufanya, huyu hatafanya, huyu anaweza, huyu mimi namuogopa sana, siwezi kumwambia, huyu siwezi. Na hiyo itakuja na kwenye simu, kupiga simu. Kuna kitu kinaitwa call reluctance, kwamba unaogopa kuwapigia watu wengine, unahisi huyu anafanya kazi Benjamin Mkapa Foundation, huyu ni rubani huyu. Marubani wana hela, huyu hii biashara sio yake huyu. Umeona, una assume. Unipata? Kumbe rubani kapigikana hela. Unipata? Ila tu wewe unamuogopa tu kwa sababu unadhani ni msaidizi. Sio unipata? Kwa kama hujafanya chochote, usifanye kazi na mtu yeyote kama hana orodha. Usifanye kazi na huyo mtu kwa sababu huyo mtu mtapoteza muda. Muda mkubwa sana mtapoteza. Sababu mtajikuta pale mnaassume watu. Toa watu wako wote kwenye simu waweke kwenye daftari. Toa watu kwenye mitandao ya kijamii waweke kwenye daftari. Na unapoenda kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba unatuma message moja kwa wale watu ambao wapo kwenye Messenger kama message na ile Facebook Messenger, unawafahamu ila una namba zao. Unatuma tu message, habari, mambo vipi? Upo wapi siku hizi? Na issue ya muhimu sana nataka kuongea na wewe. Namba yangu ni 0629198515. Yako ni ipi? Niweze kukupigia. Huyo message unachukua unapostia wapi? Kwenye messenger zao. Wale watu wataanza kukupigia, wengine watakutumia message, unachukua unaandika chini. Lengo lako uwe na watu wa 500 kwenda mbele kwenye wale ambao unafanya nao. Unapoandika orodha nzuri na ukabrainstorm watu wengi, utalaunch biashara yako vizuri na kuizindua. Ni rahisi kukusaidia kuzindua biashara mtu ambaye mwenye orodha ameiweka vizuri orodha yake. Ndio maana mimi siwezi ku invest time kwa mtu ambaye ni mbabaishaji katika kuandika orodha. Huwa si invest time kwake kwa sababu tutapoteza muda pale, hatupata matokeo ya maana, tunaachana naye huyo mpaka apite katika hiyo stage baadaye. Kuna wengine wanaanza kuandika orodha miaka miwili ijayo. So kwenye biashara unaweza kuwa unaingiza faida uko kawaida yani, uvunji sana yani kawaida, lakini unaingiza 400,000, 300,000 profit, umeweka matangazo social media, unauzauza yani fresh yani unaenda yani, lakini hujalaunch biashara yako, hujazindua. Ndio maana mimi kwenye biashara yangu kuna huyu ni rafiki yangu huyu kawaida, unipata haya, kuna Mandwani rafiki yangu, Aminata ni shemeji yangu, kuna wadogo zangu wengine wengi nimewatoa kwenye biashara, kuna mama mdogo wangu, kuna mama zangu wadogo. So mimi niliwaambia, unipata, kwa walionikatalia wamenikatalia, lakini baada ya miaka 4 wameniona, jamaa ni na wewe. Inabidi kwa kweli nilizingua. Unipata? Watu wengi wanakataliwa kwenye akili, hawakataliwi in reality. Unaassume mtu alikukatalia lakini hajakukatalia kwa sababu watu sio waelewa. Kwa nini simwambie? Akakwambia mimi sio muelewa.
Kubali kutoka kwa mtu mwenyewe, sio wewe unapoassume. Acha kuweka vitu ambavyo havipo. Ni empty kwamba huyu sio muelewa, huyu hawezi, huyu mimi namjua, alikuwa kampuni fulani. Sasa kwa nini usimwambie hapo akasema mimi sio muelewa sasa, sielewi. Sasa yeye huyu sio kweli, sio muelewa, unatiki. Sio pamoja eh? Baada ya kuandika orodha yako lazima uicategorize orodha. Unatakiwa unakata maduara matatu. Moja, jina, unaandika jina lake mtu hapa, namba yake ya simu. Unavuka mstari, jina lake, namba yake ya simu. Unavuka mstari, jina lake, namba yake ya simu. Unavuka mstari mwenye jina lake, namba yake ya simu. Umenipata? Lakini pembeni huku unakata mistari madumba manne. Unipata? Dimba la kwanza unaandika ana mtaji. Hizi ndio four checkers. Dimba la pili unaandika ana ushawishi. Dimba la tatu unaandika anafundishika. Jimba la nne unaandika anajitegemea kimawazo. Haya madimba manne yote utakuja kutiki. Okay? Unatakiwa unapo haimaanishi kwamba unawabagua watu. Umeandika wote, ila hiyo inakusaidia, four checkers inakusaidia uwe na priority, nani uanze naye na nani awe wa mwisho kwako. Nani uende na upline wako kufanya presentation, nani unamudu wewe binafsi. Okay? Four checkers ni nini? Ni vitu vinne ambavyo unaviangalia kwa mtu ili ujue uanze naye au awe wa mwisho kwenda naye. Unipata? Kwa sababu watu wengi wa kawaida wana tabia ya kwenda kwa watu wabaya kwanza, afu ndio wanaenda kwa watu wazuri baadaye. Wanaenda kwa watu wale wanyonge wabaya ambao wanazingua. Kuna vitu vinne ambavyo unatakiwa kuchora. 1, 2, 3, 4. Tano. Unaandika hapa ana mtaji. Maana huyu mtu ana 150,000, 250,000 na 6 na 7, ana hela ya kuanza biashara. Kama akielewa biashara anajiunga sasa hivi. Mimi nimefanya presentation za Dr. yule, watu wote wanaofanya presentation wamejiunga sasa hivi. Tumeshajiona watu wawili wote wamejiunga sasa. Mmoja kwa 256,000, mmoja kwa 150,000. Wamejiunga hapo hapo. Wana hela ya kwanza, wana mtaji wa kuanza biashara, wameanza, basi tumemaliza, tumeondoka. Okay? Ya pili unaandika ana ushawishi. Kuna watu ambao wana ushawishi jamani. Mtu ambaye akianza na akielewa, watu wengine wataanza tu hata bila kuwafanyia presentation kubwa. Wapo kwenye jamii tunao mchungaji. Umenipata? Akielewa mchungaji. Sasa naambia watu wengine wachungaji wanaanza tu. Au kuna watu ambao ni walimu wa vyuo, ana wanafunzi wake wengi tu. Mimi ninaye mtu ambaye ni daktari, anafundisha chuo. Amejua ni wanafunzi. Sana ushawishi sasa. Au maana kuna mtu mwingine anaweza akawa ni mama. Okay? Fulani mama mlezi kanisani. Umeona kiongozi wa kwaya kanisani. Sio unapata point yangu. Huyo ni mtu ambaye amewini duniani. Anaweza kumwambia wewe njoo, anafanya mtu atafikiri. Aseme hii ana ushawishi huyo mtu. Wapo hao watu kwenye jamii yetu. Unapata hapo na mwingine ana marafiki zake, ila yeye ndio kiongozi wa marafiki zake. Wakijiunga sema ni nzuri, fulani kajiunga, tujiungane jamani, wanajiunga wote. Mwingine ni kiongozi wa sijui wa nini. Wapo wengi tu huko duniani. Kwa hiyo unatakiwa ujue huyu mtu ni aina gani. Kitu cha tatu naangalia huyu mtu anafundishika. Kwa mfano jamaa nilikuwa naongea naye pale, yule afundishiki. Ndio maana hali mbaya. Unanipata? Lazima uweze kujua huyu mtu anafundishika. Kuna watu ambao ni wajuaji, anajua hapo ajui. Na mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye hawezi kusikiliza chochote. Wapo watu wa aina hiyo hawasikilizaji wenyewe, wanajiona wanajua kila kitu. Huyo mtu afundishiki. Alafu mtu anayefuata wa mwisho ni mtu ambaye anajitegemea kimawazo. Ni mtu ambaye tunamuita self starter. Sawa? Self starter ni mtu ambaye yeye akielewa biashara kwanza anaanza hapo hapo bila kufikiria mawazo ya mtu mwingine yoyote. Si ajali mume wake, ajali mama yake, sijui Mungu amesema kwamba hii biashara sijui ni nini, Mungu mwenyewe akasema huyu Mungu amezingua huyu. Yeye anaamua yeye mwenyewe na anafanya. Yeye kaamua. Umeelewa point yangu? Ajali mtu yoyote wa duniani hata wa mbinguni. Yeye anafanya. Afuate ushauri wa watu wengine. Anasema mimi nimeshaelewa. Hii nimeshaona maono, mimi nafanya. Hao wanaitwa innovators. Watu hivyo wapo, ni viongozi wanajiamini wenyewe katika maamuzi yao, ayumbishwi na mume wake, ayumbishwi na nini. Wapo wengine wengi duniani kwamba mume wangu kwanza, umeona? Hivyo. Umenipata? Lakini vile huyu mtu self starter wa mwisho huyu ambaye anategemea kimawazo ni mtu ambaye akijiunga leo au hata kabla hajajiunga atakuletea watu wengi. Na wewe njoo, wewe njoo, kama huyu hapo, huyu self starter huyu. Anawaleta watu. Njoo sasa, hajajiunga lakini yeye anawaleta watu. Fulani, twende ni connect fulani, njoo ni connect. Kuna mtu fulani. Huyo unamwona tu anaenda yani anaenda. Tunajua tena hiyo. Huyo self starter. Kama unaye na nini, sawa? Kwa ukishaandika watu wako 500, umeshaandika orodha yao, unakata ile mistari. Ukishakata unatiki. Mtu wa kwanza, Masambuga Kwikima. Je, anamtaji? Yeye ndio anamtaji. Ana ushawishi? Eh. Anajitegemea kimawazo? Ndio. Anafundishika? Eh. Mtu wa pili, Lachangula Yaganyala. Je, ana ushawishi? Anamtaji? Anategemea kimawazo? Anafundishika? Unaenda tena mwingine, sijui fulani bini fulani.
Hivyo hivyo. Ukishaandika yote umemaliza. Wewe unajua kabisa kwamba watu wote wenye tiki nne ndio unaanza nao. Ndio hao wa kwanza, yaani hao ndio unaanza kuwapigia simu na kuseti appointment, unakaa nao chini, either unaenda na upline wako, either unaenda wewe mwenyewe, vyovyote vile hao ndio wa kwanza. Na utagundua watu wenye tiki nne wewe ndio waogopa kwenye biashara. Unaogopa hao watu. Kama unaogopa, sasa ndio wenyewe sasa. Ni potential people hao wazuri sasa. Kwa sababu hao watu wenye tiki nne akielewa biashara ataanza. Umenipata? Lakini vile vile akianza atakuletea watu wengine ambao wanataka kufanya. Ndio hivyo. Vile vile huyo anaweza akaipeleka kwenye level ambazo wewe huzijui. Sio unipata hapo? Na vile vile yuko humble, anaweza akasikiliza jamani. Anakusikiliza kabisa na nimeelewa. Mimi ninaye mtu hivyo ni daktari mkubwa kabisa yani, anaheshimika sana. Ana mahospitali yake binafsi. Ni mkubwa yani, anafundisha na chuo sasa. Lakini yuko humble kabisa, yuko chini kabisa, anafundisha. Mimi lakini nao vidaktari hapa, vidaktari kama bwana hapa. Hana hela, hana influence. Lakini anajua kila kitu. Umeona tofauti sasa? Maana huyu ni mtu wangu, huyu ni mzuri huyu, na ndio maana huyo ninayekwambia wewe kwenye kila event ni wa kwanza anaongoza. Kwa sababu ni ana mafanikio makubwa, anawasomesha watoto wake Uingereza kwenye timu za mpira. Yaani yuko vizuri. Lakini kaelewa biashara anafanya. Yuko teachable and care. Unanipata sasa? Unatakiwa ujue hicho kitu. Kwa unapoanza biashara, anza na watu wenye tiki nne. Ukimaliza watu wenye tiki nne wote, njoo ni tiki tatu. Ukimaliza wenye tiki tatu wote, njoo ni tiki mbili. Ukimaliza wenye tiki mbili wote, njoo ni tiki moja. Ukimaliza wenye tiki moja wote, haya njoo ambao hawana tiki yoyote. Sasa watu wengi wa kawaida wanaanza na watu ambao hawana tiki yoyote. Alafu wanalalamika, kwa nini biashara haiendi? Kwa sababu watu ulioanza nao hawana mtaji, hawana fundishiki, hawana chochote, ndio ulioanza nao. Hao watu sio sahihi hao. Sio wao, anza na watu wenye tiki nne. Na watu wenye tiki nne wanatakiwa unaenda na plani wako. Mnaenda pale. Mtu ana ushawishi kila kitu yupo. Mnaenda mnamfanyia presentation pale ofisini kwake. Mnafanya presentation. Hiyo ni mtu mzuri huyo. Mnatakiwa ndio mnamtaka huyo sasa, ndio mwenyewe. Sio hivyo au? Ndivyo mnavyofanya kwenye biashara. Watu wote wenye tiki moja, mbili, hao watu fanya presentation wewe mwenyewe. Usimuite mtu Mwijage, sijui ndo Bandola, sijui nani, eti akakufanyia presentation. Piga tizi pale, unafanya mazoezi wewe binafsi. Ana tiki. Sasa wewe unamfanyia mazoezi yani ana mtaji, afundishiki. Usifanye mtizi mwenyewe mazoezi. Hata ukifanya vibaya baya, huyu kwanza sio muelewa. Unafanya tu mazoezi pale. Hapo unamuona vipi? Kula tizi. Si umeona jamani eh? Hivyo ndivyo unavyoandika orodha na unaikategorize orodha yako. Na hapo ndio unapoanza kuweka kwenye mafanikio kwenye biashara yako. Watu wengi hawaandiki orodha yoyote chini, wanabagua watu chini, hawakategorize orodha zao na wanaanza na watu wanyonge kwanza. Ndio maana watu wengi wafanikiwa kwenye biashara. Nadhani na wewe mwenyewe umeshaanza na watu wanyonge huko. Huyu hana kazi yoyote, kiongozi nikuletee. Huyo kakaa naye wewe mfanyie presentation. Maana huyu anamtaja na ushawishi na chochote. Ndio sasa mimi wa nini unisumbue? Nipe mtu ambaye anamtaja kwanza biashara, muelewa, ana mamilioni, yeye ana 156,000, ana 116,000. Huyo tumfanyie presentation sasa hivi. Tupige presentation tu huku tunaruka ruka. Unajua huyo akielewa, tafanya biashara. Sasa sisi tunahangaika kwa mtu ambaye hana chochote sasa mwishoni tunamuuliza vipi unaanza biashara? Mwezi wa 12 mwaka 2022. Tubalosika hapo au? Tunakaa njaa kabisa. Jamani tumeelewana eh? Haya sawa.